Wenzangu, ninagombea nafasi hii kwa sababu baraza linahitaji vijana wanaoweza kufanya movement za mabadiliko. Baraza linahitaji vijana wenye utayari wa mageuzi wa mambo kadhaa ndani ya chama na ndani na nje ya chama. Kutokana na muda, nilikuwa nayo mengi sana ya kufafanua, lakini nitapunguza ili tuokoe muda. Katika upande wa baraza, kwa mujibu wa mwongozo wetu, tunayo mambo ambayo kama baraza tunahitaji vijana wenye maono ili kuweza kuyasahihisha na kuboresha utamaduni wetu wa kujiendesha kama baraza. Baraza letu linazungumzia umri kwamba BAVICHA tuna ukomo wa miaka 35 unavuka baraza. Kama mazingira ya siasa za nchi yetu, huo umri unakuwa watu bado katika mafamilia ya wazazi wao hawana maamuzi. Kwa hiyo anajikuta amevuka umri wa kuwa kiongozi kabla hajapata nafasi. Lakini vile vile swala la uchumi ni tatizo. Kama mlimsikiliza anaye staff leo Pambalu, alizungumza mazingira magumu sana ya kufanya siasa za vijana. Alikuwa anakosa mpaka nauli, anatembea kwa malori.
Asante, asante, asante mgombea, nashukuru sana muda wako kujieleza umekwisha. Naomba nikaribishe maswali matatu. Swali la kwanza. Swali la kwanza, karibu hapo. Swali la pili, karibu hapa. Na swali la tatu tauliza huyu wa nyuma yako, huyu wa nyuma yako.
Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Fungameza. Swali langu moja. Kwa kuwa vijana wengi tumefundishwa kula samaki na si kuloa samaki, mlengo wako ni nini juu ya janga la kiuchumi katika baraza la vijana?
Asante, majibu.
Asante sana, ndio kipengele nilitaka nikieleza kwa kufafanua sana. Tunahitaji vijana ambao watauisha uchumi, vyanzo vya mapato vya baraza. Kwa mfano, ukisoma mwongozo wetu unasema BAVICHA watakuwa na kadi maalum, na kwa mujibu wa katiba chanzo cha kwanza cha mapato ya chama ni kadi ya wanachama, na ndio maana tunalipa ile 2500. Kwa hiyo BAVICHA tukiwisha hiyo utaratibu tukawa tunalipa zile kadi zetu za BAVICHA tukazilipa, maana yake tutapunguza kuwa ombaomba kwa chama, badala yake chama tutakisaidia mapato ya BAVICHA kwa sababu sisi tuko wengi.
Asante, asante mgombea, muda wa swali lako kujibu umeisha.
Lakini vile vile,
Naomba swali la pili. Karibu.
Asante Mheshimiwa mgombea. Na swali moja, nitajie vipaumbele vyako vitatu vya kufanya wewe kugombea nafasi hiyo. Asante.
Asante, karibu kwa majibu.
Cha kwanza, kushiriki kwa ukaribu sana kubuni miradi ya kuboresha uchumi wa BAVICHA ili baraza lijiendeshe. Pili, kuendesha movement ya mabadiliko ya kudai haki na uhuru katika nchi hii ili tupate katiba mpya ambayo itatulinda na itatufanya kuwa huru katika kuendesha shughuli za kisiasa nchini. Tatu, pamoja na hayo niliyoyataja, tunahitaji vijana ambao tutaunganisha vijana wa ndani ya chama na nje ya chama ili kuwa na sauti kubwa na nguvu kubwa, kama tunavyosema vijana nguvu ya mabadiliko, ya kuweza kuleta mageuzi.
Asante.
Sisi tu wachache hatuwezi, tunahitaji vijana wengi zaidi.
Asante. Nashukuru mgombea. Naomba swali.
Kwa jina naitwa Juma Muhammad Shabani, ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Pangani. Swali, je, ulishawahi kukutana na changamoto gani kwenye chama mpaka ukaona leo hii ugombee nafasi hiyo na uweze kutushawishi sisi tukuchague wewe?
Majibu tafadhali.
Ni nyingi sana changamoto. Kazi ya siasa tangu niwe mwanachama, nimekutana na visiki vingi vya kukabiliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye utekelezaji wa majukumu yangu ya kisiasa, ikiwa ni pamoja Kukamatwa, ikiwa ni pamoja kuzuiliwa kufanya shughuli zetu halali kuleta mabadiliko ya nchi yetu.
Asante. Kuna swali lingine au yamekwisha matatu, sio? Asante. Omba kura.
Waheshimiwa viongozi, kama kauli mbiu yetu inavyosema, vijana ni nguvu ya mabadiliko, na nguvu inayohitajika hapa, inayozungumzwa hapa, ni nguvu ya kifikira na akili, maarifa. Kwa nguvu ya kawaida,
Omba kura, sio muda wa kujieleza.
ninaomba mniunge mkono ili maarifa nilionayo yaliyofanya nikaitwa yakatumika sawa sawa katika baraza hili.
Asante. Nashukuru sana. Naomba umeshamaliza, kwa hiyo unaweza ukaenda ukaketi. Labda kumbusha jina.
Jina ni Peter Maarifa Chagu.
Asante. Na naomba tuna
Peter Maarifa Chagu. Samahani, wanasema hawajasikia ndio maana narudia.
nafikiri tamka alafu ukaketi.
Jina ni Peter Maarifa Chagu.
Asante.